Zaidi itafuata. Na mimi kama brand ambassador wa GSM, leo ni siku yangu ya furaha sana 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 sana. Niliamka asubuhi alfajiri nikiwa na furaha iliyochanganyika na huzuni ya kumsindikiza binti yangu anayekwenda masomoni, lakini baadaye nikaanza kusherehekea siku ya kuzaliwa ya baba yangu mzazi Mzee Sunday Manara. Hatimaye mchana nimekamilisha furaha yangu kuu kuona kampuni ambayo nashiriki kuitangaza bidhaa zake inawekeza kwenye soka. Mimi pengine labda najiona mtu mwenye bahati, makampuni ambayo nafanya nayo kazi kama brand ambassador ndiyo yanayodhamini mpira wa nchi hii, Azam, GSM. Unaona hiyo raha nilionayo. Kwa hiyo mimi niko na connection direct na football ya Tanzania, na ndio maana makampuni ambayo nafanya kazi yanaweka pesa kwenye mpira ambao mimi naufanyia kazi kwenye klabu yangu ya Yanga.
Wakati anatoa hotuba, mkurugenzi wa uwekezaji GSM Engineer Hersi Said alienda mbali zaidi na kuzungumza masuala ya Fair Competition. Akazungumzia mfano wa Azam ambapo inadhamini ligi kuu, lakini pia Azam na team, lakini pia Azam hiyo hiyo na tournament ya Azam Sports Federation Cup. Inaweza kuzungumzia
Fair competition iliwekwa kwa sababu maalum ya kutaka kufifisha juhudi za baadhi ya makampuni kuwekeza kwenye mpira kwa maksudi. Hakuna agenda pale, ukisoma hakukuwa na agenda yoyote. Agenda ipi? Fair competition ipi? Fair competition ambayo Namungo wanadhaminiwa na GSM. Uliona mechi ya Namungo na Yes. Hebu angalia mechi yenyewe ilivyokuwa. Baadaye agenda ilikuwa fair competition au agenda ya Yanga amepewa penalty. Sasa pale kunataka fair gani zaidi ya ile? Yaani Namungo wameprove beyond reasonable doubt hawanunuliki, na hawa waliosema habari ya fair competition ni watu wa hovyo. GSM wamethibitisha beyond reasonable doubt hawatumii udhamini wao kwa Young Africans na kwa club nyingine kutengeneza hizo challenges wanazosema. Nenda mbali zaidi, mwaka jana Yanga mechi ya kwanza kafungwa na Coastal Union ambayo anadhaminiwa na GSM. Yanga na GSM zote zinadhaminiwa. Mwaka huu Yanga mechi ya kwanza kutoka sare kwenye ligi kuu ni dhidi ya Namungo ambayo nayo inadhaminiwa na GSM kama ilivyo Yanga. Kwa hiyo kuonyesha kwamba Ghalib Said Mohamed yeye anaweka pesa, hahusiki na mambo ya Ghalib yuko mbali sana. Ghalib hashiriki katika mambo ya chuki hizi, hahusiki. Alafu sio mtu wa mbwembwe, maskini ya Mungu ameweka 2.1 billion brother. 2.1 billion. Imagine ningekuwa mimi au wewe ndugu yangu, eh? Si ungekuja hapa na masuti yako ukajidai, lakini kaja Hersi. Umemuona Ghalib yuko nyumbani sasa hivi anapiga biriani yake angamia na shiba. Mambo yanakwenda. Kwa hiyo tunaamini vilabu vitaelewa kile alichokisema Hersi Said. Lazima mpira uchezwe kwa pesa. Yaani pesa lazima zisukume vilabu. Unakaa Mswahili mmoja, huna unalojua, huna senti tano nyekundu, unakaa unazungumzia habari ya fair competition. Unapata wapi legitimacy ya kuzungumzia fair competition? Ipo wapi? Ipo wapi fair competition? Ghalib vilevile ni mwenyekiti wa kamati ya timu ya taifa. Angalia leo timu ya taifa ina tatizo gani na challenges gani? Tupongeze hawa watu wanaoweka pesa kwenye mpira. Mpira wetu huko nyuma ulikuwa ni habari nyingine, ndugu zangu. Sisi tulioanza kuingia kwenye mpira muda mrefu tunajua challenges ambazo vilabu vya Tanzania vilikuwa vina face. Unatoka tu mtu kwa interest zako, ushanunulika nunulika, unaandika vitu vya ovyo havina maana yoyote. Ninawapongeza sana. Nampongeza sana sana Ghalib, nawapongeza sana TFF. Hivi ndivyo mpira unavyopaswa kukua. Mpira haupaswi kukua kwa kukaa kwenye Instagram kuandika. Ndio ile matokeo yake unapoteza akili, unaandika kwamba hana hata TIN number. TIN number mwendesha boda boda naye. Mimi natembelea gari ya dola 100,000 unauza baada ya TIN number, si wazimu. TIN number ningepataje usajili? Namiliki kampuni kubwa kabisa, mtu Mswahili mmoja wa TIN number. Boda boda driver na TIN number.
Manara,
Unazungumzia mtu anamiliki, ana own magari anafika dola 400,000, alafu unazungumzia habari namba. Asanteni.
bado Manara, unawaambia nini wawekezaji ambao bado hawajawekeza kwenye soka, pengine wana uoga, labda wewe una kipi cha kuambia?
Naam. Waje kwenye mpira, waje kwenye mpira. Sisi watu wa mpira wa kweli kweli tutawatetea. Mtu atakayekuja kuwekeza kwenye mpira, sisi tupo, kazi yetu ni kumtetea, kumlinda, kumpromote na kumbrand. Mimi ni brand ukiacha makampuni, lakini mimi ni brand wa mpira wenyewe, yani ule mpira wenyewe mimi na ubrand. Achana ku brand, yani mimi soka nchini na brand. Kwa hiyo yoyote atakayekuja kuwekeza kwenye mpira huu atakuwa branded kwa kutumia vipawa vyetu. Hatuwezi kuacha watu wanaweka pesa alafu shomvi mmoja akakaa hajashiba sawa sawa ubwabwa anakwenda kuwa disappoint hawa watu. Haiwezekani. Hope club zote zitaunga mkono udhamini. Club zote. Na mimi naamini kama alivyosema Karia siku ile wakati wa contract ya NBC, kuna sponsors wengine watakuja, kuna sponsors wengine watakuja. Na in fact sio kwa utani, sio kwa utani. Na kwenda kuwa sehemu na tunamalizana malizana na bodi ya ligi. Yes, sure. Na kwenda kwa